Kizazi hiki kinahitaji maneno kama haya.
Yes.
Hiki kizazi kinahitaji kusikia maneno kama haya. Sijui shetani gani aliroga kizazi hiki.
I don't know what devil bewitched this destination.
Haya maneno yote iko nasema ndio maisha ya makanisa ya siku hizi.
Everything she said is what is in the churches nowadays.
Ni ajabu sana unakuta mtoto anakaa
It is shocking when you see a son seated
anajadili baba yake wa kiroho ama mama yake wa kiroho vibaya,
and is speaking against the spiritual parents
pamoja na watu wanaojadili mama yake vibaya.
together with other people.
Mungu hakubaliani na disorder kama hii.
God does not accept that.
Ukitaka kujua habari hii,
If you want to know this,
uliza Miriamu dada yake na Musa,
ask Miriam, the sister to Moses.
dada yake na nabii.
The sister to a prophet.
Mungu anamuua mbele ya kaka yake akiona.
God kills her in front of the...
Anaona dada yake akikauka na ukoma,
He sees the sister dying with leprosy. He sees the sister dying with leprosy. And he leaves her die. He tries to ask for forgiveness from God, but God refuses.
Miriamu anakufa Musa akiona.
And Miriam dies while Moses is seeing.
Sasa unafikiria nini?
So what do you think?
Kama damu yake inakufa. Mungu hakumpiga Miriamu kwa sababu alisengenya kaka yake, no.
God did not fight Miriam because he said something about the brother.
Alimpiga sababu alisengenya mafuta yaliyo juu ya mtumishi wake.
She fought him because she said something about the anointing that was upon the brother.
Ukisha kuwa mtumishi wa Mungu, umevunja mkataba na baba yako na mama yako,
When you are a person of God, you have broken your contracts with your father and mother.
umevunja mkataba na dada zako na wakaka zako,
You've broken contracts with your brothers and sisters.
unaingia mkataba na serikali tukufu ya mbinguni.
You are entering a contract with the spiritual God.
Anayekugusa wewe hakugusa wewe, anaigusa serikali iliyokutuma.
He who touches you does not touch you. He touches the spirit that sent you.
This is how I love the work of God.
Hivi ndivyo napenda kazi ya Mungu.
Yaani wewe ukiajiriwa na serikali ya Tanzania,
If you are employed by the government of Tanzania,
tena hauna cheo kikubwa, police officer.
you are just a police officer.
Unaona police officer mwembamba,
You see a thin police officer, very thin,
mwembamba, lakini anavaa kofia na fimbo mkononi.
but they have a cape and they have something in their hands.
Hii fimbo
This thing in their